Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. نحمده سبحانه وتعالى وهو حمد لأهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni kama vile inavyopasa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio msingi mkubwa ambao utaweza kumpa mafanikio mwanadamu, hasa huyu Muislamu, katika maisha yake yote hapa duniani, kaburini na milele. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba iliyotangulia tulikuwa tukizungumzia suala muhimu la majukumu yetu sisi wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuambia malaika kwamba mimi nitaweka au nitaumba au nitajaalia katika ardhi hii kiongozi, msimamizi, mwenye kutawalia mambo. Baada ya hapo malaika wakamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hivyo Allah utajalia humo katika ardhi yule ambaye atakayefanya ufisidifu katika ardhi na kumwaga damu, ilhali sisi tupo tunakusabihi na kukutakasa. Allah akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nafahamu yale ambayo nyinyi hamuyajui. Hapa Waislamu, wanadamu, tuweze kufahamu lile lengo haswa alilolikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka kiumbe ambaye atakuwa kazi yake yeye ni kumtakasa na kumsabihi Allah tu, kwa sababu kazi hii tayari keshaumba viumbe tayari wana kazi hiyo. Wao hawa hawana kazi nyingine yoyote, tena hawakupewa sababu nyingine yoyote ya kuwashughulisha mpaka kiasi ambacho kitafikia waache kazi yao ya kumsabihi na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumdhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kuna malaika ambao wameumbwa special, wako katika sijida, wako wengine special wanazunguka arshi ya Allah, wako wengine special wameumbwa katika sehemu mbalimbali, wanatunza hisabu za wanadamu wema na wabaya. Wako wengine wamepewa kazi ya kuwateremshia wahi mitume. Wako wengine almuradi wamepewa kazi mbalimbali. Zote hizi zinaingia katika jambo la kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanadamu yeye ni special, ni kwamba yeye ameumbwa kwa ajili ya kutawalia mambo. Pamoja na hayo ya kumsabihi Allah na kumtakasa Allah, lakini hawa wanadamu wao wamepewa kazi special, kazi maalumu ya kuja kusimamisha ukhalifa, uongozi. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika waliposema vile, kwa sababu malaika waliposema yale, wao wana historia iliyopita kwamba waliumbwa majini na wakafanya ufisidifu na kumwaga damu katika ardhi, wakaondoshwa wote. Allah anawaambia, mimi ninafahamu yale ambayo nyinyi hamuyajui. Nini alichokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Jambo la kwanza, Allah amemfundisha majina Adam alayhi salam, amempa ilmu ya kutambua mazingira atakayoweza kutawalia. Kila jambo amefundishwa. Ndiyo maana hakuna kitu chochote isipokuwa kitakuwa na jina. Wa'allama Adama al-asmaa. Ukisoma katika lugha maana ya jina utaipata usahihi wake. Kila kitu Ni jina. Kila kitu unachokijua we au usichokijua lazima kiwe na jina. Ilo tendo utakalolifanya lazima liwe na jina. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha kujua mazingira ya kila kitu atakayokuja kuyatawalia duniani. Hii ndiyo kazi kuu ambayo sisi tumepewa hapa duniani, kwamba tuje fanya kazi maalum ya kusimamia maslahi ya viumbe wote, ikiwemo mimea, wanyama na vinginevyo. Na maharibiko yatakapotokea kwa wanadamu ndiyo nasababisha na viumbe wengine wote wawe ndani ya shida na maisha ya dhiki. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sio lilmu'minina tu au linnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameletwa duniani kwa ajili awe ni rehma kwa viumbe wote, kwa sababu mwanadamu atakapokuwa yumo katika mstari ulionyooka, njia iliyonyooka, yuko katika uongofu, basi huyu mwanadamu anategemewa kwamba duniani kutakuwa na ushwari, duniani kutakuwa na amani, duniani kutakuwa na kheri. Lakini leo tuko katika maisha ya dhiki wanadamu, wanyama wako katika maisha ya dhiki, hali ya hewa iko katika dhiki. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa hakiko kwenye dhiki leo. Ni kwa sababu ya nani? Ni sababu ya huyu khalifa mwanadamu. Na Allah kanuni yake ni hiyo hiyo aliyoiweka katika maisha. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kuenea kwa ufisadi katika bara na baharini, haya yote yanatokana na machumo waliochuma watu hawa makhalifa. Leo dunia inapiga kelele, hali ya hewa imeharibika, anasema tabia nchi. Nani aliyosababisha hayo? Ni mwanadamu. Huyu ndio khalifa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini iliyotimia, haikuacha hata sehemu moja ambayo mtu anaweza kufanya tu kwa akili yake tu. Kila jambo limeshapangiliwa. Shughuli zetu tunazozifanya hizi za kuhangaikia kutafuta maisha, lazima tuzifuatishe katika taratibu ile ile aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya mwanadamu yanaanzia katika harakati zake za amali zake hizi tunazozifanya ambazo tumezisahau sisi, tukazungumza kwamba ibada ambayo tumeumbiwa sisi ni kutekeleza sala na maanisho mengine, funga, sala, zaka, saumu, na hizi ndio tunaziita jina la ibada. Mambo mengine yote haya ya muamalati haya tumeyaweka pembeni, na haya tumeyafanya ni mambo yetu ya kidunia. Leo ukimuuliza mtu ibada, anakwenda kule kule kwenye sala na funga na mambo mengine haya kama haya. Lakini hizi shughuli zetu za mahangaiko, yani shughuli za kujitafutia riziki, pato la halali ambalo ndio msingi wa mwanzo wa kufanya hizo ibada zenyewe, hili halitukulitilia maanani.
Kwamba suala hili litaulizwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba hautosimama unyayo siku ya Kiyama kuondoka mtu katika hisabu mpaka aulizwe masala manne. Katika hadithi nyingine masala matano. Moja katika jambo ambalo liulizwa ni kwamba kuhusiana na chumo lake, vipi amechuma chumo lake. Hili ni suala ambalo Waislamu tumezorota na wala hatuchungi mipaka ya kuhangaikia kutafuta riziki zetu za uhalali. Kila yule ambaye yuko kwenye sekta yake anaishi kiujanja ujanja tu, pasi na kukwepa shimo, kwa maana kuchunga uhalali wa riziki zake. Na hapa ndipo panapoanzia maisha, kwenye kipato chako. Vipi kazi yako? Vipi chumo lako? Vipi matumizi yako? Sasa hebu tujipekueni Waislamu katika jambo hili moja tu. Kwanza, hili pato letu la kila siku kwamba ndio tumeliweka katika mpango wa ibadati, au haya tumeyapanga katika mambo yetu tu ya kidunia, kwamba haya atakwenda kuulizwa na Allah atakwenda kutuuliza kuhusu habari ya sala, kuhusu habari ya funga, habari ya hija, habari ya zaka. Ni haya haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kukataliwa dua moja ni kwa sababu ya chumo la haramu. Huenda ukaomba dua sana, lakini kumbe chumo lako ni haramu. Kwa hivyo mavazi yako, chakula chako, kila kitu kinakwenda kwa uharamu, na watoto unaozaa pia ni wa haramu. Sasa katika ile watoto huenda ukasema mtoto wa zina ukamtia mtoto wa haramu. Unaweza kusema tu mtoto haramu huyu, mtoto haramu huyu. Mtoto haramu kwani anapatikana vipi? Kuna mtoto wa haramu na kuna mtoto wa zina. Kuna mtoto wa halali na kuna mtoto wa shubha. Huyo mtoto wa haramu anapatikana kwa njia ya chumo la haramu. Unapochuma chumo la haramu ikawa chakula chako we, maisha yako yote yamo ndani ya chumo la haramu. Zile mbegu zinazotengenezeka ukizaa mtoto, hata akawa mkeo wa halali, umeoa kwa ndoa ya halali, basi huyu mtoto anasabika kwamba mtoto wa haramu. Kwa hivyo sio wako, na matokeo yake yatakuja kukusibu wewe mwenyewe, halafu utakuja kusikitika, tatizo liko wapi? Kwa kutochunga uhalali wa pato letu, shughuli zetu za kazi tunazozifanya hizi, tuchunge halali. Bora lala na njaa. Hivi ndivyo watu wema walivyokuwa, halikuwa hawana ghushi, wanachunga hata kama kwamba kitakuwa kidogo kiasi gani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu ata al-amana wa ballagha ar-risala wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anajishughulisha na kazi na kukacha tu, kila mmoja hakai nyumbani, anajitahidi. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wafanye kazi kwa juhudi na maarifa, lakini tusisahau tuwe na mezani. Mezani hiyo ya kutizama kitu ambacho kile kilichokuwa halali. Kila mmoja ana shughuli yake anayofanya. Ikiwa wewe mwalimu, bila shaka umeajiriwa kwa mkataba maalumu tokea kuingia kazini na wakati wa kutoka. Sasa ikiwa wewe kila siku mtu wewe wa dharura na unajitokea tu, na mwisho wa mwezi unapewa pesa uhalali kama mlivyokubaliana, basi huu muda ambao umekula pasi na kutoa taarifa ya mwajiri wako, basi hichi kipato hichi kinachoingia hapa ushafanya dhulma. Kwa hivyo ukichukua kile ambacho hukukitokea jasho, hichi kinaitwa kipato cha haramu. Tayari maziwa umeshatia doto la mafuta wa taa, sijui kama yatanyweka. Wewe daktari, angalia juhudi yako, uaminifu wako katika shughuli zako. Wewe askari, angalia vile vile pato lako. Unasema mshahara mdogo, kwa hivyo tayari kwamba unakula rushwa, unakaa barabarani, unalitafuta kosa lolote. Almuradi naambiwa na askari pia wana upatu, wanacheza. Hayo mambo ya ndani hayo, wana upatu maalum wanacheza. Usifikirie katika pato lake lile, kuna pato linachezwa huku. Kwa hivyo anahitajia kwamba acheze upatu, pato lenyewe ndo hilo. Anakwambia mshahara mdogo, tutafanyaje? Sasa ikiwa utafanyaje, fikiria na Allah Subhanahu wa Ta'ala kishakuwekea mkataba. Kila mmoja ana nafasi yake anapofanya kazi. Ikiwa wewe fundi, angalia namna gani unapofanya kazi zako, unapofanya ghushi, kiwango unakijua hichi saruji kiwango fulani, umeshapatana kwamba kiwango chake ni hichi, lakini wewe saruji unaiba, unafanya ghushi na ndiyo pato lako. Almuradi Waislamu, hivi ndivyo tunavyoishi. Sasa halafu dua zetu zitakubaliwa wapi? Maisha kwa nini yasiwe na shida? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaisa minna, yoyote mwenye kufanya khiana huyu si katika sisi. Sasa Mtume ikiwa chasema kwamba sio katika sisi, utakuwa katika nani? Tutahadhari Waislamu, kila mmoja nafsi yake anajijua mwenyewe, haina haja kumwangalia mwenzio.
Haina haja kumpekua mwenzio. Jiangalie katika nafsi yako, jiangalie katika maisha yako, fanya tathmini ungali hai, usije ukafanyiwa tathmini tayari ushafumba jicho, hakuna nafasi tena ya kurejea tena duniani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rabbal alamin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana wa a'malana minar riya. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru ni'mahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.